BK TV.
Ya, ebane, naitwa Director Sebastian. Nafanya kazi ya music video mkoa wa Kigoma hapa Nyarugusu Camp. Usikose kufuatilia kazi ya BIMK TV. Usikose kulike, kusubscribe na kushare pia. Bila kusahau na mimi naye na channel moja ambayo inaitwa Director Sebastian. Ukipenda kazi za sherehe nialike, utaiona hapo.
BK TV.
Ibane, kama kawa kama dawa, tukiwa katika industry yetu ya muziki, tukiwa na director mkali sana. Ibane, atakufahamisha anaitwa nani, lakini leo tunapiga naye mastori makubwa sana. Ibane, kaa chonjo sana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment, bila kusahau behind of camera tuko na bwana Casco Boy. Ibane, mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Ah, vizuri tu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Nafahamu kama Sebastian vile, jina lako kamili unaitwa nani?
Mimi waga naitwa Director Sebastian. Jina langu kamili Sebastian Asukulu.
Sebastian Sokolo. Ya, ebane, leo tutapiga story kidogo bana kwa muda hivi, unajua kwa sababu muda mrefu sana nikiwa nakutafuta Sebastian, lakini leo ya ni kama vile chance fulani hivi tumekutana. Naona uko location.
Ya, na shoot wimbo fulani.
Na location gani ambayo inaendelea?
Leo na shoot ni wimbo wa Bingote Music.
Bingote Music.
Yeah.
Du, bana, ushawahi kushuti nao mwimbo mwingine tofauti na huu?
Kama nyimbo tatu hivi.
Ya, kama wimbo gani ambao uliona unafanya vizuri sana?
Nyimbo zote nafanya vizuri.
Du, ni upi ambao uliona huu zaidi ya huu?
Japokuwa nyimbo zote nafanya vizuri, ila kuna nyimbo ambayo tulikutana na changamoto ya nani, ya hali ya hewa nini. So nilipendaga nyimbo ya Watoken.
Wa Token.
Ya quality ilikaa vizuri.
Yes. Bwana Sebastian, naomba labda twende kwa kitu kimoja labda tunataka kujua ilikuwaje labda ukaanza kushika kamera lini, labda yani kitu gani ambacho kilikupushi na ilikuwaje ukaanza kushika kamera?
Ya ukisema kushika kamera, sijawahi kushika kamera kipindi hicho cha zamani ambacho nilikuwa naanza. Nilianza kushika simu, kushuti kwenye simu hiyo.
Okay.
So mtu ambaye aliniinspire mpaka anayezifanya kazi ni Brother Donat. Nilipenda kazi zake zamani.
Donat Kiambala.
Donat Kiambara alikuwa afanya kazi nzuri sana. So baada ya kuona brother anafanya kazi na mimi nikaona acha nianze. Sasa mimi nilianza kwenye simu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ulionaje labda ubora fulani au kazi gani ambayo uliweza kufanya kwa simu ukaona imefanya vizuri zaidi kwenye simu kwanza?
Kwenye simu kazi ni nyingi hadi najisahau. Kuna kazi gani?
Umesahau kurudi nyuma, yani rudi back kidogo ujue, yani kama kazi gani ambayo labda ulifanya kwenye simu alafu ukaona imefanya vizuri zaidi.
Labda kuna kazi ambayo nilishoot na kamera afu nikaja kuedit kwenye simu. Kuna ngoma ya Potea Kendulo, kuna ngoma gani ile pale ya Chekecha, ni ngoma nyingi tu ambazo nilifanya.
Okay. Kwa ulikuwa na shoot na kamera lakini unaenda kuedit kwa simu.
Nilianza
App gani ulikuwa unatumia labda?
pa director.
Kwa simu ilikuwa na inarani vizuri?
Hapana, hapana. Ilikuwa na ganda sana.
Sana.
Yeah.
Yeah. Yeah, twende sasa labda. Wewe kama wewe ulijua baada ya kutesti kwa simu, ukaanza kushuti kwa simu ukaona kwamba hapa mimi naweza nikaweza. Ya, baadaye ndio ukaanza kutumia simu. Si ndio hivyo? Ukaanza kutumia simu.
Yeah.
Ya, baada ya kutumia simu ukaona kwamba kwenye simu hapana. Ya, ilikuwaje sasa kuanza kutumia kamera? Labda kamera ya kwanza wewe kutumia ilikuwa ya nani?
Kamera kwanza mimi kutumia ilikuwa ni ka kamera fulani hivi ka blaza nani. Kwa blaza nani yule ambaye nipasha kamera ya 1K.
Ken.
Ilikuwa ka Nikon fulani hivi.
Okay.
Nikatumikisha baada ya siku tatu ikaona kapana akasio vizuri. Nikapata kamera ya blaza Kibu. Na nikatumikisha. Baada hapo nikawa napewa offer na blaza Makini. Makini photographer, ya. Nikawa nachukua kamera yake naenda piga picha nini, sababu unajua kipendo upate jina mwanangu. So ifoke u nani ufanye kwanza kazi zile za kutafuta jina kama vile kupiga picha nini ya ile kupashia jina. So nilianza kwenye picha na mimi naye nikatoka hivyo nikatoboa kushoot.
Ya, baadaye watu wakakubali wakaona kwamba wewe ni unaweza kushoot. Ya, katika nyimbo ambazo uliweza kufanya back, kwa sababu umeniambia kuna nyimbo ambazo ulifanya kwa simu kama Kendulo amfanyia wimbo na watu wengine baadhi. Lakini sasa ulipoanza kushika kamera, sawa, ukaanza kufanya nyimbo zingine kupitia kamera, kupitia kushuti, kuchukua wimbo na kamera. Ya, ni wimbo gani ambao labda ulitengeneza wewe ukaona kwamba huu wimbo umetoka zaidi?
So nimesema nilishawahi kushika kamera kipindi kile nimemshoot Kendul, ila nilikuwa edit kwenye simu.
Ukaedit kwa simu.
Yeah. So nilishika kamera kitambo, sema kupata uwezekano wa kupata nani laptop au kutengeneza video ndio ilikuwa bado.
Okay. Ilikuwaje sasa ili uweze kupata laptop?
So nilipambana nikanunua nani laptop.
Laptop ya.
Yeah.
Okay. Lakini sasa hivi bado unazima kamera au unatumia kamera yako sasa hivi?
Hapana, kwa sasa hivi na kamera yangu ya hapa 5D.
Kamera yako 5D.
Yeah.
Okay. Turudi basi. Tayari umeshaoa?
Yeah, nishaoa.
Una mke?
Nina mke.
Ya, una mtoto?
Bado.
Bado hujaona mtoto. Okay. Lakini tayari labda mama ni mama kijacho au ikoje?
Ni mjamzito.
Ni mjamzito, eh? Unatarajia kesho kupata mtoto?
Ya, ni hivyo.
Okay. Ya, hivi katika nyimbo unapoingia location kushoot nyimbo, ni group gani au wasanii gani ambao unaona kwamba hawa wanafanya vizuri zaidi location? Yaani hawana usumbufu sana.
Wasanii wote wapo vizuri kufanya kazi na sija kupata changamoto ya wasanii wote eti wananisumbua sana kio. Sema tu kukosa zile changamoto ndogo ndogo zile, ila wote wapo vizuri.
Na utofauti fulani ambao labda unatokea kwa watu. Kwa sababu unaweza ukaona labda umeingia na Grand Music wanafanya hivi. Ukaingia labda na Tiger Music wanafanya hivi. Labda ukaingia na True Music labda wanafanya hivi. Kuna watu ambao wanahitaji kukosolewa sana kwenye location, labda ni wapi ambao labda uliweza kuona labda hawa wana usumbufu zaidi ya wengine?
Basi sija kufanya kazi na Tigers Music.
Okay.
Nishaga fanya kazi na True Music, na Grand Music, Keyboys Music. So sikonaga tatizo yote kwa kundi yoyote ile. So wote ni watu ambao wanafanya vizuri. Sema tu ndio maana nikwambia kuna changamoto ndogo ndogo zile za kusumbuana labda kufika nyuma nini, lakini kukaa mbele ya kamera wote wapo vizuri.
Watu wako vizuri.
Yeah.
Okay. Wewe kama wewe katika kuexpand project yako sasa hivi una ofisi au unapatikana tu kwa kupigiwa simu mtaani?
Mimi na ofisi ya nyumbani kwetu, ila ukipenda nipigie simu ndo vizuri.
Yeah. Kwa kupata kirahisi ni ofisini au unapigiwa simu?
Kwenye simu.
Kwenye simu. Okay. Sawa, kabla tujaenda kwa simu wapi watu watakupata, tunataka kujua kitu kimoja. Wewe kama wewe Sebastian, wazee labda wanakuchukuliaje kwenye hii kazi ya direction ambayo unafanya?
Ya wazee mwanzoni walikuwa bado wanachukulia kama vile kawaida kawaida, kama vile utani. Lakini kwa sasa hivi wanaona kama nafanya kazi kubwa ambayo inanipush, ambayo yani inanionyesha kidogo mimi nagusa kidogo ya hela. So washachukulia vizuri na wanasupport kazi yangu.
Ya, ilitokea kuna kipindi fulani ulikuwa una kamera kwamba ilikuwa imechukuliwa. Nini ambacho kilitokea hapo kati?
Ya kipindi hicho nilikuwa naenda shoot wimbo fulani wa dada fulani hivi. Ni mshabiki wa Mazembe. So alinipasha tena nende shoot wimbo. Kufika kule kwa makazi kukaja jamaa fulani hivi. Akaja kama vile kunizingua, yani alijua tu kama vile kunizingua zingua. Sasa unajua mtu kama bado hajapata tatizo fulani, inabidi tu ufuatilie kauli za ule jamaa. So nilizifuata, baada ya kuzifuata kumbe niliingia losi. So kufika ndani ya ofisi ya makazi pale akachukua kamera zetu. Tukapenda tule tu kakamavu kuchukua kamera kwa mabavu. Baada ya hapo akatuambia tufuatilie kamera. Ndo tukarudi. Baada ya kufuatilia tulifuatilia kama mwezi mmoja hivi na nusu tukapewa kamera zetu.
Ya, mlikuwa watu wengi au ulikuwa mwenyewe ulikuwa umechukuliwa kamera?
Tulikuwa ni kamera tatu pale, yani watu watatu ndio tulikuwa chukua kamera.
Ya, ni kitu gani ambacho labda waliwaambia katika kuchukua kamera, labda kazi hizi haziruhusiwi au waliwaambia kitu gani ambacho waliweza kuambia?
So walituambia tufanye kazi na vibali. Na kuna mahali ambapo inapaswa watu wao wanachukua teki zao, yani watu wanapaswa wao wanashoot sehemu fulani na sehemu fulani, yani kwa zingine sehemu ambazo haziruhusiwi.
Okay. Ya, ina maana moja ya sehemu ambazo haziruhusiwi ndio uliweza kwenda kushuti wewe.
Ndio.
Okay. Lakini kuna watu wanasema kwamba ngoma zote ambazo Emode ambayo ni kaka yako anatoa kwako, anakuwa anatoa free kwako, umchaji kitu chochote, ni kweli au sio kweli?
Na mchaji ni kazi. Na mchaji.
Wanaambia kwamba unafanya free.
Hapana. Sifanyi free. Analipa.
Yeah, ni kundi gani ambalo unaona inafanya vizuri tofauti na location? Wewe kama wewe ukishuti nao, mziki ukienda YouTube au kwenye platform yoyote unafanya vizuri sana, ni kundi gani?
True Music, Keyboys Music, hata kila music nao nafanya vizuri.
Yeah, ni kundi gani umeona kwamba umeuza jina zaidi katika hiyo kundi?
Nimeuza jina zaidi.
Yeah.
Hapo kuna kundi mbili, True Music na Keyboys Music.
Okay, hapo unaona kwamba unafanya vizuri zaidi na jina lako linakuwa zaidi.
Zinazidi kunipush yani.
Yeah. Yeah, kuna vitu fulani tunataka kujua ambavyo vinatanda sana hata kwenye platform za wasanii mbalimbali humu kambini kwamba wewe kama Sebastian ukiingia location na wasanii unakuwa mkali sana, kufoka sana. Yani nini ambacho kinatokea labda uwe unawafokea sana, nini ambacho kinatokea kama tatizo hivi?
Yaani ukisema kwa upande wangu eti kama kufoka, mimi waga sifoki. Lakini ukinisumbua lazima nifoke. So waga sifoki kwenye location, waga tu ni mtulivu, lakini ukinielewa vizuri kweli utaona jamani ni muelewa. Ila ukinisumbua lazima na mimi nifoke.
Ya, kuna location fulani ilikuwa una fimbo mkononi hivi. Sijui ulikuwa unafanyeje tena. Wewe unashika kamera tena unashika fimbo, ilikuwaje?
Ya unajua tatizo ni moja. Najua siku ilikuwa tunashoot ngoma ya DK zile dancer. Ya na sio tu ile, ni nyimbo nyingi ambazo nisha shoot afu nashika fimbo mimi mwenyewe kwa sababu Hawezi mwambia mwenzako mfukuze mtu fulani pale, mtu mwenyewe ni kama vile anakataa kutoka. Alafu unajua watu ambao wana brand, kwa sababu ukienda shoot lazima kuwa watoto wengi sana. So ule pale ni usumbufu. Unakuta unapenda ndio fukuza huku mtoto akusikie. Ni bora umchukulie fimbo.
Okay.
So ni hivyo tu.
Hivi ni wasanii gani ambao ukiingia nao location unapata shida mpaka unashika fimbo unaanza kufukuza watu, ni wasanii gani hao?
Wasanii wenyewe kama True Music. Yeah, Keyboys Music pia. Hata Kila Music pia na hivyo hivyo. So ni watu ambao ukiingia na location unakuta watoto wanakuwa wengi sana. Hata ngoma leo ambayo tulikuwa tunashoot ngoma ya Bingo to Music. Hata jana tulikuwa shoot ngoma fulani ya Genius Music ya wala dogo ambao limbaga Garson Bombo. So watu ni wengi.
Hivi unaonaje labda inapotokea location ya True Music, labda mkaenda hata kwa Dizone au kwa kamanda wa sungusungu pale mkaongea naye akawapa hata sungusungu mmoja mnaingia naye location, unaonaje kitu kama hicho?
So ni kitu ambacho tunaandaa siku location ya wimbo wenyewe. Yeah. So tutafanya hivyo, ni kitu ambacho tushafikiria kweli kitafanyika hivyo.
Ya, maana ni vizuri zaidi kama kuna sungusungu mmoja pale, sio kwamba labda nyie tena mnashika, kwa sababu nilimuona siku ile hata yule jamaa anaitwa sijui nani yule wanamtapa sana kwenye nyimbo za Matiniga, naye anashika fimbo.
Bidi iwe hivyo.
Kwanza yule jamaa, alafu pia nimeona caption yako umeposti caption fulani hivi kwamba uko na bosi wa True Music. Ya, mliko naye au vipi?
Ya boss wa True Music alikuwa hapa kambini lakini ashaenda.
Shaondoka. Okay, mliko naye, ilikuwa maeneo gani mliko naye?
Nyumbani kwetu pale.
Ya, alikuja kutembelea.
Yeah.
Ya, ni kitu gani ambacho labda alikuletea kama zawadi hivi, kwa sababu unafanya nyimbo nyingi sana za True Music?
Zawadi alikuja uniachia tu kidogo ya soda lakini hajaleta kitu chochote kile. Sema tu aliniachia hela kidogo ya soda ya. Ni hivyo. Pia ni zawadi.
Hivi katika True Music sasa hivi wewe ni kama part, kwa sababu tukiangalia ngoma karibuni zote za True Music, anayeshiriki au anaye direct ngoma zile anakuwa ni wewe ndo unafanya kazi pale. Sasa hivi labda una title fulani au tu anakuchukulia kama director tu kawaida?
Ya, mimi nachukuliwa kama director na nikichukuliwa kama director so hapo na title kwenyewe. Yaani mimi ni director wao. Yeah.
Ya, labda unaweza ukatuambia ilikuwaje wao kwenda Kigoma wakawa wamekuacha katika zile ngoma ambazo walifanya Kigoma, kwa sababu ukiziangalia zile ngoma zina changamoto nyingi sana katika kazi. Labda ilikuwaje, shida ilitokea nini hapo kati?
So shida ya kwanza nimeshatanguliza ni siku ile ambayo nimenyang'anywa kamera. Madogo tulikuwa tunataka kushoot ngoma ya Drizzy featuring Follow na Rebo. Baada ya kutoka kule kushuti, wadogo wakapanda Kigoma. Nikamwambia baada ya wiki moja nitawakuta kule. Wakasema poa, tunakuamini basi sisi tunatangulia. Baada tu wenyewe kutangulia, baada ya siku tatu, napenda sasa siku 4 siku 5 pale nijikate. Bana, mpigie Chuse mfanye naye kazi. Nikawasiliana na Chuse nikaongea naye bei, so Chuse akakubali kwa sababu mimi Chuse ni mwanangu sana. Yeah. Baadaye hapo Chuse kama walizingwana na Chuse kule wenyewe. Wakafanya kazi mbili na mtu mwingine. Baada ya kuona video ambayo ilifanywa na mtu mwingine bado hazijakaa, wakabidi amtikise Chuse. So wakafanya kazi na Chuse na hadi leo ndio hivyo, so wakarudi.
Hivi ile ngoma ya Butamu nani alifanya? Ni Chusi au ni huyo mtu mwingine ambaye alifanya naye kazi?
Na kizani ni Chuse ambaye alifanya ngoma Butamu.
Ya, labda ulimwamini vipi Chusi kwa kuwapa connection ya Chusi? Uliona kazi zake au uliona kwamba labda mko wa best tu ukawa umewapa contact zake?
Hapana, Chuse ni mtu wangu ambaye nishakuona kuona kazi zake ambazo anafanya. Japokuwa ile kazi mimi mwenyewe sijielewa sana kiivo, kala ambayo ameweka bado haijakaa yani. So sikuielewa kiivo. Ila ni mwanangu sana, tunafanya naye kazi. Sema nikienda Kigoma ananisaidia kidogo ya vitu nini. So ni hivyo.
Okay, kwenye True Music ushawahi kusikia mtoto fulani hivi anaitwa Zedi, Zedi Baby? Ushawahi kumsikia au bado jina hilo ni geni sana kwako?
Kwenye True Music au kwenye wimbo?
Kwenye True Music kuna wimbo fulani hivi labda umeshatoka audio ukasikia hilo jina labda la Zedi Baby, ushawahi kulisikia au ni geni sana?
Zedi Baby. Nishawahi kulisikia kwenye ngoma moja ya Bobebe. Kama sijakosea Bobebe.
Ya, yule mtoto wa kike wanamchukuliaje pale kwenye True Music?
Mimi kwanza simuelewi.
Hujampata bado.
Sijamuelewa vizuri kwa sababu siku ambayo tuendaga kwa sababu ngoma ya nani ya Bobebe tushawahi kuishoot. Sema ilikutana na changamoto nyingi so tukafuta tena. Ila
Kuna ngoma fulani hivi uko kwenye box inaitwa Sacrifice. Kama ushawahi kuisikia hiyo. Ya, yule mtoto ameimba mle ndani, labda hujawahi kumsikia toka umeanza kuwepo pale kwenye True Music ukifanya nao kazi.
so nisha kumsikia tu kwa ngoma moja na ndo ambaye ameimba tena kama sijakosea. Ameimba kwa ngoma Bobebe nani Zedi Baby wao. So Zedi Baby nimemuona kuyo, nimemsikia kwa hiyo ngoma. Ila majana jana hapa nimeona kwenye status fulani hivi anafanya kazi na Akirui. Sasa nikashinda kuelewa kitu fulani. Ila hadi leo nilikuwa pale nipigie kiongozi wao nimuulize vipi mbona demu hivi?
Alafu tunashangaa ngoma bado haijashutiwa. So nashindwa kuelewa mambo yake.
Ya, kuna kitu fulani ambacho kipo ndani ya box hivi. Nafikiri kesho kesho kutwa kitakuwa hewani, watu watajua kwa nini Zedi ameenda Kirui. Ya, ila tutaka kujua malezi ya Follow anakuaje kwenye kundi mpaka labda Zedi akaenda Kirui. Au hujui chochote?
Kwanza ukisema malezi ya Follow, Zedi ni mwanamke ambaye anafanya kazi, lakini alianza kufanya kazi na Teachers Music.
Okay.
Walitoa ngoma moja pale, lakini tena akajikata. Akaja akafanya ngoma moja True Music. Ile pale hajatambulishwa kama mwana True Music, alifanya kazi tu. So baada ya kufanya kazi tena shangaa hivi ashakuwa Kirui. So mkisema eti kama mniulize malezi ya Follow, labda angekuwa ni mabaya hadi watu wao wanajikatakata. Yani tuseme tatizo ni ya udemu. Demu ni mtu ambaye anaonekana na tamaa fulani hapo mbele. Yeah.
Ya, kuna kitu fulani ambacho kipo pale kwamba True Music hawamjali mtu mgeni mgeni hivi, hawamjali nini, wanamuonaona tu afu wanashindwa kumjali mgeni. Sijui labda ni kweli au inakuwaje.
So hivyo hapo waulize wenyewe, mimi sielewi.
Okay, poa. Basi turudi basi, alivyokuja Asuman Dennis kwako, ulimwonaje? Alikuwa kawaida sana au ilikuwaje?
Kwanza ni mtu ambaye ipo simple sana. Ipo tu mtu wa kawaida sana kivyo.
Okay. Yeah. Neno la mwisho labda kwa watazamaji na watu wote wanaokutazama kwa muda huu.
So niseme neno la mwisho, tusapoti muziki wa Kempu. Kwa kuwa ushakuwa mkubwa sana, tunafanya vizuri. Japokuwa madirector tunafanya kazi nyingi ambazo kuna kazi ambazo tunafanya zaidi, lakini moja nzuri, zingine ambazo zinacheza kufuatana na nyimbo, lakini tu tusapoti kazi za nyumbani kwetu.
Okay, labda namba zako nini na wapi unapatikana?
So ukipenda namba zangu andika 0758 07 14 16.
BK TV.